Alexander TV for professional update.
Waislamu mimi mwenyewe kwanza na nimeshangaa kwa kuwa yeye anajiita kama yeye Muislamu.
Eh, sa,
Mara anajisikia anafunga sili, anashinda na njaa sili, nafunga nafunga.
mm, mm,
Kanisani kwenyewe ahendi, wenzake wanaenda nani kwenda kwenye msikitini kusali, aendi.
mm, mm, mm,
Lakini Waroma wakija anaondoka anaenda kanisani.
mm. I see. Yes, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV? Kwa majina naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Kwa siku ya leo tunakuja kupiga mastori na mke wa Andrew Friendboy na tutaweza kufahamu mambo mengi kwa ajili yake. Na kama ni mara ya kwanza kuzungukia hapa, fanya kama una subscribe, kulike na kucomment. Shem, mambo vipi?
Safi.
Poa.
Poa.
Ah, mishemishe.
Ah, mishimishi hakuna shida, mimi nipo poa tu.
Yo, upweke sana.
Sina upweke, nimeshazoea shemu.
Ushazoea? Ya poa, labda kuna issue kwanza fulani ya Andrew Friendboy mume wako ya ameweza kufanya kazi na Tina Brenda, amemshirikisha kwa ngoma fulani ya Lebo Lebo. Ah, kitu kama na kile ulikionaje wewe?
Mimi kwangu nimeona tu ni sawa, hakuna shida kwa sababu yeye ndo kawaida tu, kwa sababu mimi nimemkuta mimi ni mwanamuziki.
Ulimkuta ni mwanamuziki ya
Kwa hiyo mimi aweze kanipa pressure tu, hata kama wanawake wao 20 kwangu naona tu ni sawa.
kawaida tu. I say hatari sana. Ah, yumyumi kama kiwivuwivu fulani hivi.
Hamna, hakuna wivu hapo.
I say hatari sana.
Hata atembee na 20 mimi ndo mke wake.
Mizizi wewe wengine matawi tu eh?
Sasa
Okay, poa. Kuna issue fulani ya tunasikia kuwa Andrew Friendboy ametoka. Sasa hatujaelewa hapo, kwanza tutie uwazi kidogo tuweze kufahamu.
yeye ametoka ameenda Dar es Salaam.
Okay.
Wamempigia simu kwamba Kayumba anataka kutoa mziki naye. Huo mziki ambao umeutunga na huyu binti umeufurahia, ndo akaona autoe naye amuite, akamtumia nauli akaondoka.
Ah, kwa sasa hivi Andrew ni brand ndugu yangu. Ni hatari sana. Eh? I say, mnaiona hiyo? Hatari sana. I say, mke wa Andrew Friendboy amesema kuwa kwa sasa hivi Andrew Friendboy ya anasemea matawi ya juu ya, hako da na andafanya kazi na Kayumba kule. Ah, sasa kule shem. Ah, atakuja atakuwa kwa tajiri huko.
Ndo raha akiwa tajiri, mimi nitafurahia sana. Kwa sababu maisha yangu hayatakuwa mabaya tena kwangu. Itakuwa ni mazuri tu.
Sasa issue kama na hiyo mpaka afanye kazi na Kayumba, alipataje issue kama na hiyo?
Yeye alikuwa ameongea naye, alikuwa amechati naye tu na akampenda akamfurahia na akaondoka, akamuita akawa ameondoka.
Eti ngoma ile ati na Brenda ilimfurahisha. Yaani imevuka kabisa mpaka hatari. I say kuna mabati eh?
Sana. Akaipenda na akaondoka hivyo.
Ya kwanza ni lini ameenda kule?
Hivi ameeneza wiki.
Ni wiki hivi. Anatarajia kuja au angali mauko tu?
Yeah, ni wa huko tu, hajakuwa kuja huku yeye.
Hongera sana bwana, bahati hiyo.
Asante.
Umefurahia sana?
Nimefurahia kabisa, nimependa.
Ya, hivi kwa wasanii hapa kwetu hivi kuna msanii anamwingilia Andrew kweli?
Amna. Kwa sababu mimi nimemfurahia na alivyoitwa huko. Kwangu nimefaraja sana kwa sababu mimi sina tatizo kabisa, najisikia furaha na hakuna mwingine wa kumzidia mume wangu.
I see. Unasema hiyo kwa sababu unaona ni mume wako. Acha tu niseme seme tu eh.
Amna. Hata kama mimi nimependa tu. Nikafurahia. Sababu mume wangu mziki ameutoa ni mziki mzuri, umenifurahisha hata mimi mke wake.
Ya, tunaelewa kuwa Andrew Friendboy ni wakala na kwa sasa hivi ako nje. Sasa nani anaendeleza biashara pale?
Hakuna ambaye anaendeleza kwa sababu ameviacha ndani.
Aliacha ndani. Takimbia wateja.
Hawatakimbia kwa sababu wamekuja, mimi mke wake na pamoja na mama yangu mkwe tunauzisha.
Wanafika hapa.
Anafika tunawauzishia, akipenda vocha za Voda, za 2000, 3000, 4000 tunatoa.
Hatari sana. Ya sasa kuna siku moja tumefika hapa na tulifanikiwa kupiga story na Andrew Friendboy na akatuambia kuwa yeye amesilimu, ashakuwa Muislamu. Sasa bado hatujaelewa hapo eh?
Waislamu mimi mwenyewe kwanza nimeshangaa kwa kuwa yeye anajiita kama yeye Muislamu. Mara anajisikia anafunga sili, anashinda na njaa sili, nafunga nafunga. Kanisani kwenyewe ahendi, wenzake wanaenda nani kwenda kwenye msikitini kusali, aendi. Lakini Waroma wakija anaondoka anaenda kanisani.
Ya, kwa sababu shemu mimi nilikuwa nafikiri labda wewe ni Muislamu. Naona ndio maana bwana Andrew Friendboy alitokea kusilimu. Kumbe wewe sio Muislamu.
Hamna, mimi sio Muislamu, mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Hivi kwanza unasali dini gani?
Mimi Kimethodisti.
Sasa hiyo Andrew Friendboy mpaka kutokea kusilimu imekuja wapi hiyo?
Mimi namshangaa kwa sababu mimi nilikuwepo hapa nyumbani akaanza kukataa eti sili ugali leo na silimu, mimi Muislamu nafunga. Akashinda na njaa mpaka asubuhi, mpaka kuanzia asubuhi mpaka jioni. Akalala hivyo. Kesho yake akala ugali mchana. Sasa nikamuuliza, we mbona unaongea eti unafunga? Sasa na wakati tena ugali tumeweka hapo unakula eti nimefungua leo na Uislamu wangu umeisha.
Nasema hiyo.
Ndio hivyo.
I see. Kwa maana siku moja nilitokea kumpiga story kidogo hapa, tutokea kupiga ma story naye Andrew Friendboy. Ya, nikajaribu kutumia yangu biskuti pale, lakini cha ajabu aliniomba Andrew Friendboy na akasema eti hey, hata vile hata lego binasaka hata nose. Sasa hatujaelewa, labda ungempatia mashauri kwanza atulie.
Yeye ni Muislamu kanzu, kanzu.
Cheki kwanza kanzu hii ya Kiislamu, naona hizo style.
Hii ni gauni, sio kanzu. Kanzu ni Kiswahili gani? Gauni.
Gauni. Gauni kivipi?
Hii ni gauni.
Ya, gauni, sikia nikwambie kitu kimoja.
Hii ni gauni, navaa gauni.
Umevaa gauni.
Iki gauni, gauni ile Swahili. Kanzu ile rembe.
Sio Muislamu ule, Muislamu kanzu ule.
Muislamu kanzu. Sasa unamshauri nini?
Namshauri awe Mkristo kama mimi tu, tunaenda kanisani. Hiyo dini la Kiislamu achane nalo.
Asante sana mtazamaji wa Alexander TV, tunazidi kupiga mastori na mke wa Andrew Friendboy. Na mke wa Andrew Friendboy alisema kuwa ya Andrew Friendboy yako mambele huko Dar es Salaam, anaenda kupiga kazi na Kayumba, itakuwa ni hatari sana, maunyama. Kwa hiyo watazamaji wa Alexander TV, ya kaeni mkao wa kula kwa kusubiri ngoma kutoka kwa Kayumba pamoja na Andrew Friendboy. Itakuwa ni maunyama kibao, itakuwa ni hatari sana. Ya, kwa sasa hivi Andrew ni hatari sana. I say, sijui niseme nini. Ya, poa Shem, labda una chochote kwa ajili ya kushauri ya wana Alexander TV au neno la mwisho kwa mashabiki?
Mimi nataka watangazaji mwe mnamshauri mume wangu aachane na mambo ya Kiislamu, amfate Kristu Yesu ndo njia ya uzima.
Na milele.
Ndo hivyo, ndo ushauri wangu wa mwisho huo. Kwa hiyo sina shida.
Okay. Asante sana mtazamaji wa Alexander TV. Kwa majina naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Tumepiga mwingi na mke wa Andrew Friendboy.
Alexander TV for professional update.